Niambie Young Africans wana kikosi gani cha kuweza kupeleka katika mechi ya klabu bingwa, kikosi cha B ambacho kimesajiliwa kucheza klabu bingwa?
Hakuna.
Hakuna. Kwa wale mazingira hakuna. Yaani Yanga anatakiwa tu apambane kutotegemea mazingira National Al Hilal. Kwa sababu pia hapo kwenyewe kuna uhakika gani kama Al Hilal ameshinda tena mchezo mwingine dhidi ya Alger?
Akipoteza.
Akipoteza
Kwa hiyo unataka kutuambia mechi za wao wanawaza kama Hilal akipoteza, na maana mechi inayofuata dhidi ya Young Africa itakuwa ngumu zaidi ya ile iliyochezeka hapa Tanzania.
lile kundi
Kwa na Al Hilal hawacheki na wowote. Sasa Al Hilal hacheki na wowote shekhe. Yaani ukiingia kwenye 18 zake MC Alger nyumbani jioni kabisa pigwa chuma, alafu mambo yanakaa vizuri.
Hapo wale jamaa unajua katika kitu ambacho mimi Al Hilal wananishangaza, unajua ni klabu ambayo imekutana na changamoto nyingi sana hapa za kutochezwa ligi rasmi kwa upande wao,
Hawacheki na mtu yoyote. Changamoto na wakati michuano hii inaanza, watu wengi walikuwa wanatolea macho kwa Al Hilal Omdurman, baada ya pale hawatakuwa
kwamba hawatakuwa
Kibonde.
vizuri pale, ndo pa kuchukua alama 6 yo ibibo sio ile masawele 3 3 3 TP
Lakini michezo
unasema watu walikuwa fanyaje?
Mazembe
Hiyo klabu gani?
Al Hilal Omdurman Al Hilal Omdurman Ayanga 3-3
MC Alger, MC Alger au TP Mazembe ndio alikuwa anasema hivyo.
lakini ukimfuatilia kocha Florent Ibenge, mwangalie mechi zake zote tatu, namna ambavyo ameuendea mchezo, hajabadilika.
Lubumbashi 3-3.
Dakika 30 za mwanzo ujue tu ni kocha tunasema anajua anachokifanya. Dakika 30 za mwanzo
Na hata wachezaji wake wanajua wanachokihitaji kocha.
Na ile ndio mifumo ya
Yes.
dakika 30 za mwanzo usitegemee kumuona kocha Ibenge akikushambulia.
Florent Ibenge. Na kusoma
Atabaki nyuma, atakuangalia unavyocheza.
Na uzuri ana hiyo timu ya kubaki nyuma.
Na ukifanya kosa moja umeadhibiwa.
sio tu na hiyo timu ya kubaki nyuma.
Yaani wachezaji wa kusema tunazuia.
Falsafa ya Florent Ibenge.
Wanaelewa wanachokifanya.
Falsafa ya Florent Ibenge toka yuko AS Vita, RS Berkane ametwaje ubingwa.
Sio kushambulia.
So wanakusubiri wewe. Wanakusubiri Tuisila Kisinda anafanya pressing kubwa kule na wenzake, wanakusubiri wanakuja kwenye counter attack, wanakuadhibu, wanaondoka zao na kaa tena nyuma. Hivyo hivyo. Kwa hiyo tena sasa hivi afadhali wana yule Koulibaly kwenye kikosi cha Al Hilal. Kidogo ana zile movement za kutaka kukaa na mpira, kusogea, lakini mara nyingi unamwona ni mtu ambaye ana dribble kipande kidogo mita 10, mita 7, mita 8, anajaribu ku drive team, lakini style ya uchezaji wake sio vile, lakini kwa sababu tu ule mchezaji yeye mwenyewe fitness yake, level yake iko juu, ana uwezo mkubwa na sanaa nzuri ya kumiliki mpira, ndio maana ameachwa free.
Yeah. Hana desturi ya kukaa na mpira. Ni asili yake.
Lakini mara nyingi Florent Ibenge watu ambao wanakuja kukuattack haraka wanakuwa ni mafullback.
TV3. TV3. Game on.